Pale litafanya kwa sababu kitu cha Simba kikitoka watu wanakuwa hatari, wengine wanapanda juu ya miti, wengine wanataka kupata kwa uharaka. Wewe si umeona wale wenzetu walivyotoa kama mwali Mkoleni pametulia. Sasa ukiona vile pametulia, basi jua wao watakaji ni wadogo. Sasa watu kukiwa na umati mkubwa, watu 10,000, 20, watu 10,000 wamepanga foleni na nini, na wengine wanaingia, usifanye mchezo, lazima vurugu itatokea. Kwa hiyo wale ilivyokuwa wapo kimya kama wali, basi zilikuwa ndogo zile. Watu waliohitaji zile jezi walikuwa wadogo, wao wanaouza ndo wanakuja kuchukua wasafirishe. Kwa hiyo jezi za Simba kuwe na utaratibu mzuri, kwa sababu balaa litakuwa zito, watu wanajitokeza kwa wingi, kwa sababu kama unakumbuka awamu ile pamoja zilitoka ndogo, lakini ziliuzwa karibuni siku tatu. Sasa kama zilitoka ndogo alafu watu wakajaa kila eneo ikawa balaa, basi usifanye mchezo. Kwa hiyo tarehe 15 utaratibu uandaliwe mzuri, zisambazwe sehemu zote ili watu wakanunue jezi kwa urahisi kabisa. Karibuni tena. Sasa hivi ni hiyo hiyo mambo ya kusema hawa watafika wapi, tuangalie hao ndugu zetu, kwa sababu hawana mazoea hayo. Ndio maana unaona hata wanajaribu hata kufanya mambo ya kufusha nyungu na nini hadharani, mwisho wa siku wanakamatwa na midude yao, inakuwa aibu kitu uko tupu.
Unahutubia hapa, watu wote wamekaa kimya sana, pengine wape neno lolote la faraja basi watani zako, kwa sababu wote mnawakilisha nchi kimataifa.
Hawa waliokuwa hapa naamini yote Simba, kama atakuwepo Ngogwe labda mmoja au wawili. Kwa hiyo hawa hawana wasiwasi, wanasikiliza madini yangu MZARAMO nini ninachoongea. Kwa hiyo sie wala hatuna wasiwasi, tunasema tu hapa siku ya kuja hapa kabisa kabisa, mashabiki wote wa Simba mimi sidhani kama kuna haja ya kuwapushi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hapa Mnyakyusa anasema kunuko kukaja kuisa miena kubuja kitali. Sisi hapa nyumbani watakaokuja na nguo zao wataondoka uchi. Kwa hiyo ina maana wana Simba wote wanajua siku wa kuja hapa kwa Mkapa, tukiujaza kwa Mkapa ambayo kutakuwa hakuna hata pa kutia mguu, basi wanajua nini wanakuja watu kupata furaha, sio kupata majonzi kama timu nyingine inavyocheza. Kwa hiyo tukija hapa tunaamini tunapata furaha. Sasa tutakaa tu, sisi tutakuwa Jumamosi tushamaliza, tutaangalia wenzetu Ngogwe, kitakachowakuta family la ndo Mungu aliyowapangia.
Maana MZARAMO umemisi sana kispika.
Kile ni lazima, kile ni lazima. Ujue kispika hamna mwana Simba yoyote anachokikataa. Kispika kilianzwa kukatawa na Ashura Cheupe, alikuwa akitaki anakibeza, lakini hata huyu Ashura UTI alikuja naye akasema apigwe viboko akikutwa na kispika. Sasa kile chetu sisi, yeye anakutwa naye je? Akifanya kaiga, lakini mwisho wa siku watakuja kukiiga. Kile mtaani kikishakusanya watu, watu wananunua tiketi, inakuwa tunaepusha ile misongamano ya tiketi. Na washauri tu wana Simba, tiketi tununue mapema mapema. Kwa hiyo kile kispika maana halisi wao hawajui. Kinapopita mtaani kunakuwa na watu wanauza tiketi. Kwa hiyo watu wanakuja wanacheza Kigoma, lakini wananunua tiketi ili kuepuka msongamano wa kuingia ndani. Siku ile ukija siku ya mechi unakuta sasa pale labda mifoleni makubwa, network mbaya, inakuwa shida. Tunawaachia wa mikoani peke yao ndo wakate tiketi pale siku hiyo. Lakini ile kispika kinatembea karibuni siku 4, ile siku ni special, kilisha vizuri nchi yetu. Basi naamini unaona hata wale wengine nao wanasajili sajili vizuri, unaona timu zinakuja, ukiangalia Fountain Gate wako vizuri, lakini hata na hawa Baobab wako vizuri, kila timu iko vizuri. Kwa hiyo lazima mashabiki wote wa mpira lazima wajitahidi kuja uwanjani, kwa sababu watu kama hivi kuingia bure haipendezi. Inatakiwa ili kusapoti waje watu tuingie na hela, ili mradi tuweze kusapoti bolu ya wanawake.
MZARAMO, ukiachana na Simba Queens kupata ushindi na kujiimarisha pale kileleni, Simba imesafiri leo hii kuelekea Guinea kule ambapo watakwenda kucheza dhidi ya Horoya siku ya Jumamosi. Tuambie, tupe vile vitu vya MZARAMO.
Kama kawaida, unajua mabingwa siku zote ambayo wanaotarajiwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa wakiondoka wanakuwa hawana papara. Hawana papara. Timu kweli imeondoka na hakika mmeona hata kwenye mitandao kule inashuka inatembea vizuri, huku tukiwa na kile tunachowakilisha.
Yaani kwamba unasema wanatembea vizuri, wala wengine walikuwa wanatembea vibaya.
Wale wengine si umewaona wanavyotembea, wengine mara wamekamatwa wana nini sijui madawa gani, wana nani vibwengo makaratasi wameroda, lakini huyo huyo fundi Mwarabu hajui Kiarabu. Sasa sijui yale maandishi ya Kiarabu alikuwa anaandikaje. Ina maana tuko tofauti na wao sisi. Ndio maana unaambiwa watu hivi vitu vya kuigaiga siku zote watu wanakuwa mwisho wa siku wanaelekea kubaya. Unajua Simba kila anavyofanya jambo zuri basi mwingine anaiga. Akiiga sasa unaona anakosea. Simba alianzisha Simba Day hapa.
Unaona inafanya. Alafu wale wenzetu wakaanzisha ile yao Yanga Mwananchi. Uliona kilichokuwa kinatokea. Siku moja ilikuwa Mama J, lakini ikaja siku nyingine wamembeba msanii yule Nandi kwenye banda la Tigo Pesa, wakamleta Ashura Cheupe, wanamwagia mwagia maua ndani kama mwali. Umeona? Alafu mwisho wa siku sasa kwenye hiyo hiyo kimataifa, siku waliofuzu na Club Africain walivyorudi walienda kuandamana hapo. Walivyorudi baadhi ya kikundi cha Benbatu walienda kufanya mambo hayatakiwi hata kusimulia. Naamini mliyaona, hata kusimulia part 2 ya Mama J ilitoka. Sasa ina maana sisi hatupendi hivyo.
Tuongelee kule dhidi ya Horoya.
Ndio tunakwenda sisi kule, tumejipanga vizuri na tunahakikisha sisi tukachukue pointi 3 pale muhimu, alafu tuje kuwasubiri huku au Waarabu wengine waje kwa Mkapa pia tuwafanye vibaya. Na sisi hapa kama kawaida, hapa mtu akija hapa Mwarabu ye mwenyewe anatetemeka. Kule tulipo kwanza Horoya wanatetemeka kwa sababu wanafikiria ile safu ya mbele, maana walikuwa wanajaribu kuangalia mechi zetu, wana view, wanaangalia bwana umkabe Sako, lakini mbona unamwacha Baleke? Baleke kuna Chama, lakini kuna Saido. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mazoezi kila mazoezi. Mwisho wa siku kule wamepanga kwamba watacheza counter attack wakiwa nyumbani. Sasa counter attack wakiwa nyumbani, sasa sijui utaniambia vipi Chama atakavyokuwa anawavuta. Kwa hiyo kiukweli kabisa siku ya Jumamosi kutakuwa burudani ya aina yake, ya aina yake. Kwa hiyo wana Simba wote waliokuwepo hapa siku hiyo wakae kwenye ma TV basi waiangalie Simba yao.
Hapo kwa Saido, taarifa zilizopo ni kwamba hajaungana na kikosi. Mwenyewe mashabiki wametoa kama taharuki fulani hivi.
Uko sahihi, uko sahihi. Saido mechi ya Al Hilali aliumia, na hata kama unamuona kipindi cha pili kinaanza alikuwa anacheza huku amechechemea. Alikuwa nadhani alikuwa na mechi na Singida, sorry. Na Singida alikuwa anacheza huku anachechemea. Naamini alikuwa anaitaka ile mechi. Ile mechi kwake ilikuwa muhimu kiasi gani. Alikuwa anacheza hivyo hivyo nadhani kwenye kukimbia kimbia muda mwingi, baadaye kimpira unajua mguu lazima utachacha. Hata mechi ya Al Hilali nilimuona yupo anatembea anachechemea. Kwa hiyo nadhani kocha amempumzisha tu ili kampa kazi nyingine ambayo akija hapa Raja aje kufanya kazi hapa. Kazi ya kule hatofanya, lakini ataifanya hapa nyumbani.
Kutakuwa na pengo kubwa sana kwake kama ambavyo mchango wake umekuwa ukionekana kwenye mechi za ligi tangu wasajiliwe Simba.
Uzuri wa Simba kikosi chake ni kipana, maana tunaangalia pale mbele, hata ungekuwa wewe kocha, lakini pia hata mashabiki wanakaa wanamuonea huruma kocha, anampanga nani anamwacha nani, kwa sababu Moses Phiri yupo kwenye ubora wake tayari, kachapona mzima kabisa, lakini unamwangalia Sako yuko kwenye ubora wake, unamwangalia Chama yuko kwenye ubora, Baleke yuko kwenye ubora wake, Boko yuko kwenye ubora wake. Sasa unaangalia naanza na nani, na pale mstari wa mbele unatakiwa kuanza na wanne. Kwa hiyo ina maana balaa litakuwa zito. Kwa hiyo sasa hivi tuna kikosi kipana, huyu akimisi basi huyu atafanya kazi nzuri, kwa sababu unamuona Moses Phiri alikuwa yuko nje kipindi kirefu, na Phiri unamjua mpaka kufikia hapa kimataifa ndo mchezaji pekee alokuwa kila akienda huko ugenini anatia mbili, akirudi hapa anatia mbili. Yeye ndo alikuwa anafanya kazi hiyo. Sasa una maana Saido amemisi, ni mchezaji mzuri sana, lakini naye Moses Phiri ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kutakuwa mechi ya aina yake. Ina maana kocha atakuwa na kazi kubwa pindi Phiri atakapofanya vizuri kule, alafu tukaja hapa kwa Mkapa kwa kabili wa Arabu Raja Casablanca. Ina maana kocha atakuwa na mtihani, nianze na nani na nani, lakini mwisho wa wote wachezaji wanaotakiwa mstari wa mbele ni wanne, wataanza wanne, watatuwakilisha. Sisi tutamsikiliza kocha kwa sababu yeye ndo anajua mchezaji gani na